Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naona leo tumekutana tena. Naomba unipe ushirikiano wako ku like, ku comment na kushare ili upate kuona masomo kila leo ninavyotoa. Basi inshallah, leo sina mengi bali tutaanza na ufunguo huu. Ndugu zangu, kwa wale kwa sasa hivi kulio na malalamiko mengi sana sana. Cha kwanza mnadhurumiwa, cha pili mnatapeliwa, mnasumbuliwa muda wenu. Basi inshallah msisumbuke. Kuanzia sasa hivi emu anza kujitibia mwenyewe, kwa sababu kila mtu ni mwalimu na kila mtu huwa anaanza kwa kujifunza. Basi inshallah ndugu zangu, naombeni mjue kitu. Kwa mtu mwenye nyota ya uganga au kwa mtu mwenye nyota ya tiba, basi ana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine bila shaka yoyote. Na kama utakuwa msafi, mtu msafi, ukai na vitu haramu haramu, basi inshallah naamini maisha yako yatakuwa mazuri. Ndugu yangu, kwa wale mnaoteseka kwa vifungo vya mili yenu, nuksi mlizonazo, mabara, kufukuzwa kazini, kutafuta kazi upati, pesa inakuwa ngumu sana upande wako, basi inshallah leo ndugu zangu tuna somo hili. Hichi kitu kama unavyokiona, basi utakiandaa kama kilivyo. Tafadhali usiongeze wala usipunguze maalim, kwani ukiongeza utaharibu, pia ukipunguza utaharibu. Basi ichole kama jinsi ilivyo. Utaanza kwa kufanya maandalizi yako. Utakoga vizuri. Baada ya kukoga utakuwa msafi. Utavaa nguo ambazo hujazipatia fedha ya kudhurumu au hazikupatikana kwa dhuluma dhuluma, bali ni nguo zako za fedha ya halali. Basi inshallah utaanza kwa kwenda kununua limpepa nyeupe. Baada ya hapo utaenda dukani kwenye maduka ya asili utanunua dhafarani nyekundu. Baada ya hapo utapita sokoni, utaokota kimti chochote kile ambacho utaweza kukichonga vizuri na kukifanya biki yako au kalamu yako. Basi ukishatoka hapo utakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Ukirejea nyumbani, ndugu yangu, utaweka mambo yako sawa. Cha kwanza kabisa utasema neno hili mara 66. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman. Ya Rahman utairudia mara 66. Ya Rahman utairudia mara 66 kabla haujaanza kuandaa talasimu yako au kombe lako. Baada ya hapo ukishamaliza, utaanza kwa kuichola kwenye pepa yako kama jinsi ilivyo. Usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza sana utaharibu, ukipunguza sana utaharibu. Kwa hiyo utaiandika kama ilivyo, utachola kama ilivyo. Ukishamaliza hapo ndugu yangu, utaianika juani, utaiweka katika jua. Baada ya hapo utaichukua tena, utaisomea neno Bismillahi Rahmani Rahimu, huku unaifukiza ubani maka. Ukikosa ubani maka, utatumia udi wowote wa matunda au udi mzuri. Basi ukishaikuwa unaifukiza, utarudia hilo neno Bismillahi Rahmani Rahim, utalirudia kwa kadri uwezavyo, utalirudia kwa kadri uwezavyo hilo neno Bismillahi Rahmani Rahimu, utalirudia kwa kadri uwezavyo. Baada ya hapo utachukua fedha za sarafu, ziwe sarafu 7. Utachukua pepa hili utadumbukiza katika maji yaliyojaa ndoo ndogo, utadumbukiza, utatia na sarafu zako. Baada ya hapo utakwenda kukoga, lakini usiogee katika maji ambayo yanachanganyikana na sehemu chafu. Mfano maji yanaenda kwenye sinki la choo la ya haja kubwa au sehemu yoyote ile chafu. Unaweza ukaogea ndani chumbani kwako kwenye beseni. Baada ya hapo yale maji ukaenda ukayamwaga sehemu safi. Kama hiyo ukishindwa, basi utalazimika Kuchukua pepa hii kuidumbukiza katika dumu la maji ya lita 1 na utakuwa wajipakaa kama mafuta. Unaenda kwanza kuoga na sabuni vizuri. Baada ya hapo, ukishatoka kukoga, unakuja kujipakaa maji haya kama mafuta. Inshallah utafanya hivi mara mbili kwa siku, alfajiri na usiku unapotaka kulala, kwa muda wa siku 7 mfululizo. Baada ya hapo, wewe utatukomentia hapo chini, utatuambia vipi mambo yako yanakwenda inshallah. Pia ndugu zangu, naombeni mlike, mshare na kucomment ili tukuze darasa letu, tukuze ilmu yetu na wengine waendelee kupata tiba manyumbani.